Wote walimulilia wakatakasika. Walimulilia wakatakasika. Ukoma walimulilia wakatakasika. Walimulilia wakatakasika. Wote walimulilia wakatakasika.
Pia tutembee katika safari ya neno la Mungu kuhusu ukombozi. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 18 peke yake.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Siku zote wewe ambao umeokoka, Yesu ni Bwana, ni vizuri uwe na msimamo na ukeuke kabisa umuishie Kristo. Na kukeuka kumuishia Yesu Kristo, ni vizuri utafakari juu ya damu yake. Ikafananisha ya kwamba hatujakombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu, maana wokovu huwezi kununua. Ushuhuda wenu saa zingine wakati mnashuhudia inainua moyo. Hili neno ndilo mzee wetu ambaye alimalizia ushuhuda amesema ukweli ni damu ya Yesu tu. Kwa hivyo damu hii imetusafisha pakubwa, imetusaidia pakubwa. Kila mmoja ukiendelea katika wokovu, ukitaka ni kwamba usimame na upige hatua ya kusonga mbele, zoea siku zote kukumbuka mahali Bwana amekutoa. Unaendelea kumkiri ya kwamba wewe ndiwe Bwana. Na ukiangalia huko, unasikia kukimbia mbio utoroke, maana ukiharibu hakuna mwingine awezaye kukusaidia. Baba unaweza kupata, maana kuna ndugu wa baba. Pesa utapata zingine, mali itapotea upate, lakini Yesu akikuacha mtengane, hautapata kingine. Ni nini maana ya kukombolewa? Kutoka katika dhambi na uishi katika utakatifu. Ezekieli 18:20. Ukombozi huu ni wewe binafsi, si wewe na baba, si wewe na rafiki, si wewe na mama. Maana mahali pale inaongelea hiyo 18 ya kwamba uovu wa baba yako hautakuzuilia wewe. Uovu wa kuka haukuzuilii wewe kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hivyo haijalishi mahali ambako unatoka, mume wako anafanana aje, haikuzuii. Imenipa raha. Ninaishi, unaishi na mume, sijui ni nini ni nini anafanya. Unaishi na mke, haijalishi anafanya vituko gani, hajakombolewa, hakuzuilii wewe. Weke juu ya lampstand yake, wengi wataona. Wamama na waweka huru. Bwana anamchagua mahali pale, maana angeliangalia ni nani aliye mtakatifu duniani, hangepata hata mmoja. Hakukukuweko hata mmoja mtakatifu. Ndiposa Mungu akatuma mwanawe, alikuja kuifilia dhambi. Asemaye yeye ni mtakatifu anadanganya nafsi yake. Na hata jinsi tulivyo, bado kuna mahali inatakikana step by step tunaposonga kiroho, usonge ukikombolewa kila kinapokuja. Maana mambo haya hukuacha na tena inarudi. Kwa hivyo siku zote tunaishi tukijipeleleza. Uwe nuru juu ya mumeo, uwe nuru juu ya watoto wako. Maana Bwana anapokuja, jamani, ataangalia tu utakatifu wa mwanadamu na ni personal jinsi ulivyo. Sisi kazi kwetu ni kujitahidi kwa upande wetu, tuwatangazie Yesu anawapenda, ila uchunge usinaswe. Sema tumkimbilie Bwana. Omba sana kwa sababu Bwana anakupenda. Kukombolewa ni kuachana. Katika jamii zetu kulikuwa na wale waliabudu miungu, walifuga nyoka, walifuga chura, walitengeneza pombe, walichawi watu, walifanya vituko. Wengine unawajua, mengine haujui, haikutusumbui. Kile ninajua nimeokoka, Yesu ni Bwana. Omulolakho nga kemba, kakhaba nakemba eweweyi, kakhaya. Uliyo kwana fulani, kwakhaya namukwayi. Omwana nga kebulwa ali nakakewe, papa nakakewe, mayi nakakewe, jirani nakakewe, shika njia wenu. Kwa hivyo watoto wa wazazi mlio mahali Usiangalie nyuma, songa mbele wapendwa. Ni kuachana na uzame ndani ya Yesu kabisa, na tunaona uzuri wa kuzama kwa Yesu kabisa, uko secured. Usiwe ulitengenezanga changa ufike mahali ukose pesa nakonanga wakanilakho yong'onako wakanisa dakabakhaile. Usifanye vituko katika jamii ambayo umeingia ndani wakushawishi jamani, vitu ambavyo haukuwahi kulelewa kwavyo. Niliwafundisha siku ingine, kile hawakukulea na kile haukuwahi kufanya hautafanya. Na machapo kulazimisha ufanye haitashika. Huwa inashika kupitia spiriti yenye iko ndani. Maana hiyo kama ni ngozi ni ngozi tu, chura ni chura tu, kama chura zingine ziko kwa mikebe kwako. Mizizi hiyo ni mzizi tu wa mti fulani, itafanya kazi kulingana na spiriti yenye iko ndani yako. Kwa hivyo kama hauna hiyo utaishika, lakini ni mzizi tu. Itashika ifanye kazi wakati spirit, bad spirit yenye iko ndani mwako iambatanipo utende mabaya. Holy Spirit ikiwa ndani mwako utaongea utakatifu na itafaidi mtu. Kwa hivyo hamna haja wewe uliye mtakatifu, ukiona mtu ametenda kitu kibaya, bad spirit, sio Holy Spirit. Huitana, hupendana, husongeleana, na vinaweza kukushinda, vinaweza kulemea Roho Mtakatifu ndani mwako. Maana haya mabaya wakati yanaendelea kuingia na Roho anajikunja ndani mwako. Kukiri peke yake haitoshi. Ulikiri Kristo ni Bwana, kukiri ni dakika chache, lakini unakuwa ni mtumishi ambaye wakati unaona mambo haya ni mbaya na yamenichilia na ndani mwake nimejipata, tubu, lilia Mungu, kataana na hiyo dhambi. Maana kwa kinywa ukikiri hiyo dhambi ya kwamba sitaki, Bwana anaiondoa. Methali 28:13 inasema nini? Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Tusifiche dhambi. Ni mangapi ambayo tumetenda na kuyanyamazia? Wengi huwa tunafanya makosa, ananyamaza, ngoja ati wamtabirie. Haleluya. Amen. Alikwambia utapofuka. Siku ile utaacha hii, ndiyo maajali sitakuja. Damu ya Yesu inakemea vifo vya maajali. Inaharibu utasa, inaharibu umasikini, inaharibu upumbavu, inaharibu aibu, inaharibu uasi katika ndoa, inaharibu kila nguvu za ukahaba. Unakuwa mtu smart. Wacha uzuri wote huu tuende wapi? Na neema hapa jamani. Yesu huyu ni wa neema tu. Kwa neema tu jamani, neema hii ingaliko. Na ndipo huwa nasema sitaogopa mganga. Usiwe ukiangalia mganga unaogopa. Usipitie njia ingine kwa sababu hii njia unayopita ni kwa mchawi. Ukitoroka ni nani atamwokoa amlete kwa Kristo? Wewe ambao umeokoka jamani, kanisa la Bwana niwaambie hivi. Elewa uliitwa ukakombolewa ufanye nini?
Amen.
Uliitwa ukakombolewa utumike.
Amen.
Na utumike mahali ambako watu wako ndani ya kisa. Umejazwa na Roho akusaidie, nguvu hizi za Roho zikusaidie kumng'oa huyo mganga katika uganga na umwelekeze, maana wewe ni askari. Bwana hataki wafe katika hiyo dhambi. Mpendwa, elewa wewe ambao umeokoka, hiyo ni ngozi tu kwako. Nguvu zile zilizo ndani hazina uwezo juu yako, maana wewe ni zaidi ya hiyo. Uone mtu na mkia, nitaelewa tu hii ni mkia ya ng'ombe, hii ni mkia ya mbuzi, na mkia ni mkia tu, na nguvu zake zilizomo si sehemu yangu, maana mimi napita hiyo nguvu. Nitaingia hapo, mkia yake ameweka hapo, vibuyu yake ameweka hapo, na ninapotaja jina la Yesu, mara ya kwanza anatetemeka, mara ya pili ni jasho, ya tatu naanguke.
Amen.
Wewe mtu mwoka mwoka, wai, ngai. Kiroho hatusemangi ngai. Wewe. Wakati analeta hiyo sasa ndio anasema, watu ninyi ambao tayari Ngono. Wewe ni kusongesha tumpatie uwanja. Deliverance inatakananga uwanja. Ishara zote hizo zifanyike ndani mwake, akiisha nguvu ataanza kuongea tu mwenyewe. Hatukuzangi, hatuulizi wewe una nini. Yenyewe iseme vile ilifanya, vile ilifanya, na si ni kuiambia out. Mwache John out. Ukimfunga umushike na anaisha nguvu aiongee. Eliwanje tabelengana huko. Na kama umeachana na hizi dhambi, imani inaongezeka kila siku. Imani iongezeka wakati haukosi kwenye ibada, haukosi kuomba. Vitu mingi hii wapendwa ni misiko za bure. Kaka utashindwa wakati muujiza imefanyika, ni Musisi ama ni Yesu? Yaani umezunguka mpaka hauelewi muujiza huu umetokea wapi. Hii ni umalaya wa kiroho. Kila mmoja na nafasi yake, tutaishi maisha smart. Wapendwa, mengine ukiangalia unashangaa mtoto wa wenyewe alikhobusi ulinze bendulana tawe nayo bana kali babunyola bana mala sifa iliendaje? Pendo na ubiri nikilia machozi. Yaani mayo babana ala kumalana. Uende kwa boma la wenyewe ufanye kijana wa wenyewe mtumwa na mtu hovyo. Hii inafanya wazazi ambao wanazaa wana pressure wanakufa mapema. Yaani pesa hizi wapendwa, Biblia imesema vizuri, wachawi na waganga. Kwa hivyo kuna wachawi. Lakini wewe ambaye una shida, nakwambia kuja nayo katikati ya wazee. Mama huyu ambaye ametenda hili tuko atatamka mwenyewe. Atavifungua mwenyewe. Sisi ni kuwasha tu moto wa Bwana. Maana ndani ya Yesu tunasema pepo wewe imetosha. Mtoke mtu huyu yatosha. Huyu ni mwenyekiti wa boma, inatakana manager akiwa na uhuru. Salenda late matako hadi hakinyeta. Wala dusinge kingo. Ohamba sile nguo ya kumchuli mkanisa ta. Malama ohamba sile nguo ta. So manyoli seni mbange kwaya. Habolo msako. Hujapasi nguo, hujapika, hujapika. Enda upike. Mimi nimechoka niko naangalia kwaya bibi. Socks inarudi, nguo za ndani zinarudi. Maana uchawi imetosha. Kwa nyumba ya Mungu yatosha. Tunakataa imetosha. Ichomwe katika jina la Yesu. Ikufe. Wakati tunarudi nyumbani imekufa. Imekwisha. Maneno yenye iko sanduku kufa. Kwa mlango chomwa. Kila mahali kufa. Kwisha. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Haleluya. Kirudi huko kama ilikufa. Vizuri ukiri tu Yesu na uende utupe tu kwa sababu imekufa. Aburo kiaminia mambo yatakugeuka. Ako delivered. Hana kinyongo na mwenzake. Hambebi mtu. Wapendwa, wakati unabeba mtu una mizigo. Tunakumbuka injili ya kubebeshwa mizigo. Mizigo huwa tunaona ya kwamba anabeba tu kwa kichwa, mingi ingine mingi vile tuko hivi iko kwa mioyo. Amebeba. Na wengine anabeba wengi. Usikumbuke bidiri. Akili hiyo usitembee na akili ya bidiri. No, oilo unapeleka mzee bidiri. Ama mume anapeleka mke anamshikia bidiri. Neno kila bidiri baleta kukusikia hafunia wakula muda. Halafu wanalipa wewe. Na wakikulipa wewe, si utarudi tena ununue vikombe tu. Unajichosha nini? Ya misingi zingine ambazo si neno la Mungu na si Yesu Kristo. Mpendwa, usifuate. Amini uko sawa. Hata ikuje nyeusi nyekundu uko sawa. Hata ikufikisha hali ya maututi bolo bali bafitanga. Sabali wobo sitakuka bali wako bali wako. Na chiachilia kwako Bwana, mapenzi yako yatendeke. Ile Bwana atakalo litendeke. Wasikuyumbayumbishwe katika misingi. Nagusia haya kwa sababu haya masikio yangu na handle watu wengi.
Tunasikia vituko. Na usihesabu nimemsamehe mara ngapi, samehe. Na ukisamehe kama ni huyu anakukosea mara 10, ongezea na kumwombea, maana shetani yu karibu na yeye. Akikaa mbali hataendelea kukukosea. Akikaa mbali na huyo jirani hamtakosana kosana. Na mwenzako ndani ya kanisa hamtakosana kosana. Hasa sisi jamii ya Yesu kanisani, wakati jambo limetokea tusameane. Janga hili ambalo linafanyika tukiangalia TV watu wakilia kuyumba. Wapendwa, mimi siambatani na yale watu wanalia. Nafuatilia nikisema maadili mema kati ya ndani ya vijana yetu hamna. Heshima hamna. Niseme hili pengine lisikike mahali, lakini kulingana na macho yangu na vile ambavyo watumishi tulivyo na neno la Mungu, vijana wamepotoka. Tusiwe miongoni mwa hao. Tunaombea watoto wetu walio ndani mwa nyumba ya Mungu, tuwe na maadili, tuheshimu na tutii uongozi ulioko. Tii baba yako, heshimu baba yako, ndugu na ndugu tupendane. Serikali tutii mamlaka yaliyopo. Wewe kama utatusi baba yako, utatusi tu mwalimu. Kama hauna heshima kwa mchungaji wako, utatusi tu bishop. Kama hauna heshima kwa kijiji, utatusi tu chifu aliyoko. Bwana alipanga hawa kwa makusudi. Mengine tusiwe wale ambao tunayumba tu na upepo olola homo bungali. Musipende kutangaza mambo mabaya. Usiwe agent wa shetani. Sisi ni agent wa Mungu. Wakati kitu inafanyika hapo sasa ndio hiyo tititi kwa simu, message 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 yako. Hata wengine wameokoka, Yesu ni Bwana. Mabaya yenye yametendeka kwa ndugu zao ndio hizo message message wana forward, ndio hiyo waanike. Nani atakubali muanike? Na ulimwengu haitaharibika, kijiji hakitaharibika. Kwa hivyo tutii mamlaka yaliyopo. Nyumbani kuna mamlaka, kanisani kuna mamlaka, kwa kijiji kuna mamlaka. Kwa hivyo ukitembea kwa mamlaka na kwa sheria ya Mungu, sheria ya shetani haumo, hautafungwa. Si mtumwa. Na aliye huru kutangaza ukweli, si mtumwa. Tena anaongea ukweli na amefurahi tu. Ukweli yenye iko ndani mwako itafanya hata kama mtu ni mkali, kiongea tu neno moja tu na wewe ni hapo tu, wewe una heshima tu. Kuna baba, kuna mama tulimjua miaka huko. Ishi maisha kama mtoto mdogo. Ukiishi kama mzee, ukiishi kama mtu mkubwa mzima, ulimwengu hautaweza na roho hatachukua nafasi. Kwa hivyo tukubali sisi ni watoto, ni wana mbele za Mungu. Mwana ako huru, mwana akijua kweli hauwezi kumpendua. Na tutatangazia shetani, wewe si sehemu yetu. Mungu atakuwa tu yeye ndiye sehemu yetu. Na mwisho ikatuambia nini katika James 4:7? Mupinge shetani naye atakutoroka. Mukaribie Mungu naye atakukaribia.